Uhali gani ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wa habari zote za michezo na burudani hapa ndani ya sehemu pendwa kabisa unapopata habari zote muhimu. Siku ya leo tumeweza kupata taarifa kwa umma, taarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine haiko vizuri kwa mashabiki pamoja na wale wote vipenzi vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Siku zote taarifa inapokuwa ni mbaya na ya uchungu yenye kuhuzunisha, inakuwa haileti amani na furaha hata siku moja. Niweze kusema kwamba kwa upande wa Simba sasa hivi huu ni muda wa kuweza kupiga moyo konde na kuweza kuomba dua nyingi, kufurahia mafanikio yajayo, sio kuendelea na haya ambayo yamekuwa yakiumiza. Na kabla sija kusomea taarifa hii kwa umakini, nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikupe sekunde hizi mbili kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usiachwe na mwendelezo wa habari nyingine kama hii ya michezo na burudani, lakini pia na taarifa tutazokuwa tukukuletea hapa. Sasa upande wa Simba leo kuna barua hii ya taarifa tumeweza kuipata inayozungumzia kuhusiana na wachezaji baadhi kuonekana kuvunja mikataba na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa wachezaji hao ni mchezaji Kapombe ambaye amehudumu klabuni hapo kwa muda mrefu sasa. Miongoni mwa wachezaji wakongwe klabuni Simba hutoweza kumzungumzia Kapombe ambaye mkataba wake umevunjwa, kitu ambacho sababu za kuvunja mkataba huo zimewaumiza mashabiki pamoja na wachezaji wenzi wake, kwa sababu ni tegemezi zaidi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ndiyo hivyo tena, mkataba tayari amekwisha uvunja na kwenda kudondokea kwenye klabu nyinginezo, kitu ambacho bado kimekuwa kama sintofahamu kwa uongozi.